Kiukweli tutasema ama tunaweza kusema ni dakika 90 tu za pressure na msisimko kwa wachezaji, makocha, viongozi na mashabiki wa timu 16 kutokana na hatima ambayo imeshikiliwa wakati Ligi Kuu Tanzania Bara ikielekea ukingoni. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe kwenye chaneli yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo na kubagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu. Basi hii ni vita ya heshima bara na unaambiwa hii ni dakika 90 za pressure na msisimko kwa wachezaji, makocha, viongozi na mashabiki wa timu 16 kutokana na hatima ambayo imeshikiliwa wakati Ligi Kuu Tanzania Bara ikielekea ukingoni. Ukiondoa Simba na KMC ambazo hazina cha kupoteza kutokana na pointi na nafasi ambazo kila moja ipo katika msimamo wa ligi, timu nyingine 16 zitakuwa na kibarua kigumu cha kusaka matokeo mazuri katika mechi za leo ambayo yatasaidia kuzifanya zifike malengo ama zifikie malengo ambayo wamejiwekea kulingana na msimamo wa ligi kuu ulivyo. Matokeo ya aina yoyote leo hayawezi kuathiri nafasi ya Simba kwenye msimamo wa ligi, kwani hadi sasa ina pointi 79 ambazo haziwezi kufikiwa na timu nyingine yoyote, wakati KMC yenyewe haina uwezekano wa kumaliza katika nafasi ya 4 za juu kwenye msimamo, kushuka daraja au hata kucheza mechi za mchujo wa kuwania kubaki kwenye ligi kutokana na pointi 43 ambazo inazo. Lakini sasa kwa timu 16 dakika 90 zitakuwa na za moto, kwani baadhi zinasaka kumaliza katika nafasi mbili za juu ili kuungana na Simba kucheza katika ligi ya mabingwa Afrika. Zipo zinazosaka nafasi ya kushiriki kombe la shirikisho Afrika na pia kuna zinazopigania kubaki ligi kuu Tanzania Bara. Mechi tatu zitachezwa kuanzia saa 8 mchana hii leo, lakini pia zishachezwa kwa muda huu ambao wanazungumza ni kwamba ambazo zitakutanisha timu za Prisons na Biashara United kwenye uwanja wa Nelson Mandela huko Ruka, huku KMC na JKT Tanzania Uhuru Dar es Salaam, na nyingine itachezwa kwenye uwanja wa Mabatini huko Pwani kati ya Ruvu Shooting na Namungo FC. Baada ya hapo kutakuwa na mechi tano zitakazochezwa kuanzia saa 10 jioni ambapo Mbeya City itaikaribisha Gwambina kwenye uwanja wa Sokoine, Polisi Tanzania dhidi ya Kagera Sugar Ushirika Moshi, lakini Yanga dhidi ya IHF uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Huko Dodoma Jiji na Mtibwa Sugar Jamhuri Dodoma, Coastal Union dhidi ya Mwadui katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Mchezo wa mwisho utachezwa kuanzia saa 1 usiku kwenye uwanja wa Azam Complex ambapo utazikutanisha Azam FC dhidi ya mabingwa Simba Sport Club. Matokeo ya sare yatakuwa na faida kubwa kwa timu nne, kwani watacheza ama yatazifanya zifikie malengo ambayo zimejiwekea kwa nyakati hizi. Biashara United yenye pointi 49 inataka rasmi ama itakata rasmi tiketi ya kushiriki kombe la shirikisho Afrika msimu ujao ikiwa itatoka angalau sare dhidi ya Polisi ugenini, kwani itafikisha pointi 50 ambazo haziwezi kufikiwa na timu nyingine yoyote katika zile zilizo chini yao. Kocha wa Biashara United Marwa Chambele alisema wao wamejiandaa kupata matokeo mazuri ili kujihakikishia kumaliza katika nafasi 4 za juu. Anasema ipo ni pointi moja pekee ambayo Yanga iliyo katika nafasi ya pili inahitaji ili ikate rasmi tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao. Matokeo ya sare yaitaifanya Yanga kufikisha pointi 71 ambazo haitaweza kufikiwa na Azam FC iliyopo nafasi ya tatu na pointi zake 64, hata kama itaibuka na ushindi katika mechi zao mbili zitakazobakia dhidi ya Simba na Ruvu Shooting. Azam inaombea Yanga ipoteze mechi zote mbili ilizobakiza na yenyewe ishinde ili iangalie uwezekano wa kucheza ligi ya mabingwa Afrika kwa kubebwa na kigezo cha utofauti wa mabao ya kufunga na kufungwa. Vinginevyo itamaliza ikiwa katika nafasi ya tatu na kupata tiketi ya kucheza kombe la shirikisho Afrika. Kocha msaidizi wa Yanga Razak Siwa amesema wanatarajia mchezo mgumu, wamejiandaa vizuri kuhakikisha wanapata matokeo mazuri. Nami kufikia hapo niseme sina la ziada. Kama bado hujatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na YouTube, basi hakikisha unafanya hivyo, ikiwa ni jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Asante, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri.